Wazungu sema it's okay. Marahaba. Na kujiuliza dawa ambazo ni za kifua na mwili kuuma hivi.
Ulikuwa wataka dawa.
Sijui huwa ni dawa gani.
Sasa mtu mwenyewe ni mtoto ama ni mtu mzima?
Huyo ni mtu mzima kidogo, si mtoto na si mtu mzima hivyo, katikati.
Ni katikati. Na kifua imeanza kuuma toka lini?
Juzi juzi. Sasa nakuja kujataka hiyo dawa, sijui ni dawa gani.
Na kuna dawa yote ametumia?
Bado.
Sasa hapa niko na dawa ambazo hizi dawa ni aina tatu, akitumia itamsaidia.
Aha. Sawa sawa.
Okay, sawa sawa, acha nikupatie dawa.
Sawa.
Kinatumia asubuhi, dawa ya kwanza asubuhi na jioni, dawa ya pili mbili mara mbili kwa siku, na hii ingine ya tatu yatumia mbili safari moja kwa siku.
Aha. Sawa sawa.
Na mgonjwa kabla hajatumia zile dawa ni yale mwanzo wa shibe.
Ndio ndio. Asante mama, mimi customer wako kila siku takawa nikija hapa. Asante.
Okay, sawa sawa.
Haya.
Haya.
Habari zenu? We mama, sasa hivi unaingia kazini saa ngapi sasa? Haimuiza saa 3. Wagonjwa kuna karibu wagonjwa wengi hapa sasa wankufa kwa shauri ya kuchelewa kwako.
Hii ndio time yangu ya kazi nayoingia kawaida kila siku.
Hapana hapana, hizi kawaida saa 3 hii. You don't keep time. Why?
Mimi tuliandikia na Dr. Ashraf kwamba niingie saa 3 hapa.
Dr. Ashraf, Dr. Ashraf nani? Wamuona hivi sasa?
Simuoni.
Yule mwenzako alikuwa hali kama hiyo unavyoendelea, nikamwisho nikamfuta kazi. Na wewe hivi sasa, take your bed, go away. Don't want to see your breadlets out of the ground.
Sasa niende. Ha?
Unapoambiwa jambo fanya mara moja kwa haraka sana.
Sasa mama, enda nalo wapi ile overall? Liweke chini.
Hata koti nalo niache.
Weka chini.
Imekuwa kazi.
Hii si hospitali ya Ashrafu. I'm the boss.
Pana namna hii kukaa namna hii.
Basi nisikie huko kichochoroni umefungwa hospitali huko, naja kutia ndani huko.
Dr. Sasa. Ai, kitu unafanya ni kitu cha maana sana.
Sina mchezo tena mimi. Kwa kuna mgonjwa ingie huku mara moja.
Habari zenyu?
Mzuri mzuri.
Nzuri.
Shida gani mama?
Mimi ninakuja hapa nilikuwa ninakuja muangalia Dr. Ashraf kama yuko. Maana juzi aliniandikia sindano tatu, sasa leo nilikuwa ninakuja kumalizia moja.
Kadi yako iko wapi kwanza?
Yeah.
Hapa mimi naona michorongo michorongo tu.
Yeye ndo aliniandikia hizo sindano. Sasa leo ndo nilikuwa ninakuja malizia.
Kila mkija hapa Dr. Ashraf, Dr. Ashraf, Dr. Ashraf ni nani?
Daktari wa hapa.
Mzee sasa, hebu mwambie huyo msichana.
Ashraf si lolote hapa. I am the boss.
Wamuona sasa hapa?
Ah, Simoni.
Huyo Dr. Ashraf huyo alikuwa ni daktari wa kudunga masindano tumbiri. Alikuwa ni mtu wa veterinary yule, hajui lolote, ndio nikaona afadhali nimfute kazi, angaliua watu tu hapa.
Ah, basi au siyajui.
Basi nishamfuta kazi. Is it okay with you?
Yes.
Wazungu wanasema it's okay. Mzee Chwaha, treat him. Okay?
Okay.
That's all.
Ilikuwa ya nini?
Ya asma.
Ya asma. Na mbona hii sindano naiona hapa ni ya kifafa hii?
Mimi sina kifafa kabisa na sijawahi kuwa na ugonjwa kifafa.
Hizi sindano alizokuandikia Dr. Ashraf ni za kifafa. Sasa mama, itabidi nikudunge sindano ya pumu.
Sawa.
Kwa sababu sindano ile ambayo ulikuwa umedungwa ilikuwa ni ya kifafa.
Lakini ni ya mkono.
Hapana.
Sindano za wapi tena? Maanake sindano yangu ni ya mkononi.
Hapana, ya mkono huwa ni ya kifafa.
Ah ah. Si za kifafa, ni za asma hizo.
Mbona mama mshindani mama? Sindano ya mkono kwani wewe watiwa maji?
Sitoi maji mimi ninakuja dungwa sindano ya asma.
Sasa ushindani wako wa nini huo?
Si ushindani.
Aya, twende ndani.
Nipi?
Sasa mimi ndiye ninayejua hii kazi au wewe ndio unayejua hii kazi?
Ni wazee mbona siwaelewi tena mna nini?
Mama, katika mimi na huyu ni yupi handsome?
Hapa mimi sijakuja kuangalia uhandsome wala ubeautiful. Mimi ninakuja dungwa sindano.
Mzee Chwaha alete sindano bwana.
Sikiza bwana.
Huyu hajui kudunga sindano kabisa.
Mimi ndiye daktari. Mimi ndiye daktari.
Mimi ndiye
Ushasikia?
Vipi lakini wazee, lakini
daktari mkubwa kabisa Mzee Chwaha.
Mimi ndiye daktari bwana.
Bwana lete sindano bwana.
Mimi ndiye daktari ala.
Mzee Chwaha bwana lete sindano bwana.
Sikiza, mimi ndiye daktari.
mna nini lakini nyinyi?
Wewe msichana lakini chagua yule ambaye atakudunga sindano. Mimi najua kudunga sindano.
Sasa sikizeni bwana, sitaki kudunga hiyo sindano, namngojea Dr.
Chagua bwana, angalia hands up.
Ashraf akija mimi atanidunga.
Sasa unaona sasa? Unaona mambo yako sasa?
Heri tukose sote. Chombo kile nitakuachia kirahisi rahisi tu uende nacho.
Unaona sasa?
Subutu.
Mambo yako ya kitotototo kabisa, angalia sasa.
Sitaki bwana. Hiyo ilikuwa ni zamu yangu bwana.
Basi wewe mambo yako yako namna hii, mimi naona afadhali niachane na hii kazi.
Potolea mbali, acha, kwa nini nini? Kwa kuna mgonjwa huko aingie mara moja tumalize malize.
Mama, mgonjwa wako ana nini?
Huyu mwanangu mimi namuona kulegea tu, hataki kula, hataki kufanya lolote, sijui ni mashaka gani. Watoto wa kike hawaaminiki.
Huyu mwanayo hani mnazi?
Hani mnazi huyu. Ni mtoto wa skuli atakunywaje mnazi?
Hey, mama, watoto wa siku hizi wana vituko.
Basi sijui uko nje atembe yako.
Mimi namuona macho yake meupe yale kama samaki. Afaa tumpatie tupa moja ya maji yule. Mzee sasa. Chukua mtie maji huo chupa moja.
Sawa. Chupa moja namtia maji.
Chupa moja.
Kidogo tie maji.
Weka kaa vizuri uwekwe maji.
Nataka nikutie maji.
Maji ya sikioni. Usinionyeshe vituko mzee mzima. Haya maji ya sikio yalianza lini jamani?
Hii chupa moja mama, kisha tufanya sahali kwa yeye, lakini kwa wengine tutatia lita 20.
Wewe mama, si usubiri mtoto wako awekwe maji wale.
Sasa tiwe maji ya sikio.
Sio lazima kutumia mipira. Inawekwa direct from the tubeless to the brain. Hii ni moja kwa moja straight away.
Maneno gani hayo? Hayo maji yakiingia yenyewe ndani ya sikio tu ni shida.
Mambo ya sasa ni digital. Aya bwana, sawa sawa, hebu mweke maji.
Hebu tulia tulia.
Sikubali. Sikubali. Sikubali.
Tulia.
Hebu kaa hapo.
Hasa mama ilikuwa sasa tufundisha kazi yetu. Basi naikae basi.
Basi.
Naikae.
Basi.
Mzee Chwahe.
Mama, kama hutaki mgonjwa wako awekwe maji, basi tutamdunga sindano. Mzee sawa sawa. Sindano ngapi inahitajika kwa huyu mgonjwa?
Moja itakuwa ya ulimi, na tena kwa ameninua kija tena jioni tumpige sindano moja ya kisigino.
Sasa hizo sindano ataanza leo moja, alafu kesho ataendelea na kuendelea na zile zingine. Umesikia maelezo ya daktari?
Nimesikia.
Sasa huyu mgonjwa wako atapatiwa hizo sindano, sasa ataendelea nazo mpaka atakapomaliza. Shika bwana daktari.
Sawa sawa.
Uende nayo kamdunge sindano umalizie. Chap chap, haraka.
Sawa.
Anenda na upeane pesa kabisa huko.
Twende kakudunge sindano. Wazungu sema it's okay. It's okay.
Kwa nini?
Sasa hizo sindano zitia dawa au zitia maji?
Natia maji.
Sasa basi usije kwa unatia dawa tukawa mgonjwa wa watu bwana.
Subutu.
Basi ni hivyo, wewe kama dunga dunga maji tu.
Ah, sawa.
Alafu mambo lakini pesa tusisahau kuchukua.
Ah, ziko mfukoni.
Kwa hiyo tuite mgonjwa mwingine? Ah, sawa.
Ah, next passion.
Oh, karibu.
Karibuni, karibuni. Karibuni.
Karibu. Okay.
Kitu gani cha msumbua?
Mama karibu. Mama karibu. Mama. Naona mgonjwa wako amezidiwa sana. Alikuwa nani?
Anzidiwa hata hakulala usiku. Anisumbua kweli. Mwili kwa moto, yuendesha, kifua asema cha muuma.
Ah, huyo ameuza ubongo.
Ah!
Ah.
O, mwanangu ameuza ubongo.
Ah, ubongo jakamasi kisha umeoza kabisa.
Kwani mtu akioza ubongo kisha huwa yuko hai?
Mama, hebu achana na huyu. Huyu anaonekana kichwa chake kimeruka.
Mimi naona iruka kweli. Toka lini mtu akauza ubongo na kawa yuko hai atembea?
We, hebu chukua hii mpime wewe. Achana mambo yako haya.
Mbona wacheza tena?
Ah, mtoto wako roho ingia disco sana.
Hakutokea lini mtu akapiga kifua kikapiga disco?
Wewe kijana onekana ulikuwa penda disco sana. Ha? Punguza disco, roho enda mbio kama nino utakufa. Ha, mzee Chaha mdumikie na huyo sasa. Ah, maradhi ya disco haya.
Mama, haya maradhi ya disco yako.
Huu ugonjwa jina lake huitwa disco fever.
Ah, bora mwanangu apoe.
Dawa atapata, lakini shilingi 10,000 unazo?
Niko nazo.
Sasa Dr. Sawasawa kamchukulia dawa store.
Ha.
Inaitwa Disco Fever Solution, eh?
Disco fever. Hakuna wasiwasi, wacha nikamchukulia hapa stock. Zingia hapa stock.
Fanya bidii, fanya bidii.
Ah. Naona umezidiwa sana eh? Ah, basi mambo yako nitakutengezea sasa hivi. Ah.
Mama, dawa zinakuja sasa hivi, usio na wasiwasi. Zinaletwa sasa hivi.
Ah, sawa.
Ah, mzee Kaudi.
Hali yako bwana?
Na nzuri bwana, sijui. Nikuja nunua dawa eh?
Mimi nilikuwa nakuja kufuata dawa lakini sijui wewe namna gani nawe.
Eh, na mimi na hali kadhalika nakuja na mimi nije nitizame dawa.
Oh, hali yako hujisikii vizuri eh?
Na mgonjwa wangu hata hivi.
Ah, nenda ukachukue alafu tuende zetu.
Haya. Ha, madam mimi nakuja tena bwana.
Karibu.
Asante. Nilikuwa nataka dawa kidogo za na mgonjwa wangu hana mwili, hapendi kula, kifua cha wakamoto.
Okay.
Sasa nikaona afadhali nije uje nitizamie dawa.
Dawa niko nazo.
Aha.
Yeah.
Basi itakuwa vizuri sana.
Sasa sijui mwanzo hiyo kuna 100?
Ziko.
Okay. Hizi dawa mgonjwa anapaswa atumie 2 mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 7. Okay. Na kabla hajatumia hali ya shibe?
Oh, yani 3 mara 7 kwa mara 2 eh?
Hapana, ni 2 mara 3 kwa muda wa siku 7.
Kwa siku 7. Oh, 7 mara 2 kwa muda wa siku 3 eh?
La, 2 mara 3 kwa muda wa siku 7.
Ha? Oh, nimekuelewa.
Ushaelewa?
Nishaelewa. Asante sana.
Sasa mzee, na uwe makini wakati ule mgonjwa unampa dawa, usije ukampatia overdose.
Sawa.
Okay, karibu.
Asante.
Na baada ya wiki moja urudi unieleze uko vipi mgonjwa wako.
Sawa. Asante.
Mzee Kauli, twende zetu bwana. Nishamalizana na huu mama.
Mzee sawa, lakini hao maneno uliambiwa na huyu mwenye dawa unaelewa?
Naelewa vizuri mzee Kauli.
Au unaambiwaje?
7 mara 2 kwa muda wa siku 3.
Sivyo mzee, sawa sawa. Mimi ninasikia unaambiwa 2 mara 3 kwa muda wa siku 7.
Oh, nakuelewa.
Eh?
Naelewa.
Zingatia bwana, dawa si maji siku hizi.
Naelewa vizuri.
Kwa hivyo bwana, nataka uzingatie kabisa 2 mara 3 kwa muda wa siku 7. Lakini ushaelewa?
Nakafuta. Nishaelewa, twende zetu. Twende zetu.
Mbona huyo naye haji? Wewe nao kwenda kama mwaka mzima mpaka sasa ndio unakuja.
Dawa zilikuwa zina tabu hapo store.
Mgonjwa amezidiwa. Mzee sawa. Hizi dawa kivipi vipi hizi?
Hizi dawa sawa. Naona ni 7 mara 3 kwa siku 2.
7 mara 3 kwa muda wa siku 2. Okay. Mama, dawa ndizo hizi. Umesikia matumizi yake?
Nimesikia.
7 mara 3 kwa muda wa siku 2. Awe atatumia yule mgonjwa.
Kwa hivyo tembe 7 mara 3 kwa muda wa siku 2.
Ndio.
Ah, bora salama.
Mama, toa hizo pesa mbio haraka haraka.
Ah, hizi
10,000 hizo.
Mama, kampe dawa mgonjwa akatumie. Kama akizidiwa umregeshe hapa, tuko 24/7.
Ah, sawa.
Mama, nakuona unaguchia guchia, una shida gani?
Ah, mimi nasikia kifua chanibana, kichwa chaniuma, mgongo, mguu, siwezi. Nasikia vibaya, sasa sikulala.
Mama, homa yako iko juu sana hii. Sasa itabidi wewe ulazwe hapa. Ah, Dr. Sasawa, vitanda viko hapa vya kulazwa?
Vitanda vimekwisha, labda akodishe guest house.
Ah, guest house. Nikalazwe guest house.
Vitanda vingia, sasa utalala wapi?
Tena itakuwa hospitali tena hii.
Tena kwa siku kitanda shilingi 800.
Ah, pesa hizo za siku shilingi 800 nitazitoa wapi hizo?
Pesa kidogo basi hizo, watu wangu 2000.
Ah, siwezi kabisa. Tena siwezi.
Wewe naona si mgonjwa wewe.
Ah, basi chende zangu.
Basi nenda nyumbani ukale mkilifi huko.
Afadhali.
Mama, umgonjwa au una mengine wewe?
Dokta, wewe niangalie maarifa mengine, lakini mambo ya kulazwa mimi siwezi.
Nenda ukanywe mkilifi.
Afadhali niwe mkilifi.
Ah, anti hata ninaingia sio kusalimia. Ujambo?
Hakuna neno.
Huu nini daktari ashaingia?
Bado hajaingia. Naona mgonjwa wako amezidiwa.
Mgonjwa wangu amezidiwa, sijui atakuja saa ngapi wa daktari.
Hajaja sasa hivi.
Habari zenu? Ah, habari mama.
Nzuri.
Huyu kijana anaonekana amezidiwa sana. Hebu twende naye ndani tafadhali.
Amezidiwa.
Mama, huyu ndo daktari aliyepita akatusalimia.
Naam. Huyu ndo daktari.
Mbona jana sikumuona mimi, niliona daktari mwingine.
Ama labda alikuwa ni mdogo wake wa jana basi. Lakini huyu ndo daktari mwenyewe.
Ah, sawa.
Mama, umeona daktari mtoto asihudumiwa?
Yahudumiwa, naona leo yuendelea vizuri, lakini jana namleta nikapata madaktari wawili, hata sijui madaktari gani.
Wewe wangu pia ninamwata nyumbani hawezi. Hawezi kabisa.
Haya mama. Sijali, mgonjwa wako endelea vizuri, nimemfunga maji lakini subiri kidogo utaenda muona.
Ah, nashukuru alhamdulillah.
Naam.
Waja jana nilikuwa kwa hapa mimi.
Ndio.
Nikaleta mtoto wangu kuja akapata madaktari wengine hapa.
Hapa jana.
Hapa hapa jana.
Ikawaje?
Nikapata daktari wengine wawili vibonge, moja na kitumbo, akapatia mtoto wangu chungu nzima madawa.
Wamaanisha jana ulikuwa katika hii hospitali.
Nashangaa nakuja kupata wewe daktari mwingine, na jana napata wengine.
Hospitali hii.
Hino hino.
Kwa sababu hiyo hospitali nimeifunga leo siku ya tatu.
Leo siku ya tatu.
Mimi nilikuwa nimeenda safari kidogo, leo ndo nimekuja tena kuifungua.
Makubwa. Hawa madaktari kwa toka wapi hawa jana?
Hapa mtu nilomwacha ni mmoja tu, kibonge hivi ya kunifanya fanya usafi. Lakini sikuacha daktari wala nasi hapa ndani.
Ah, sasa kuua watu hao.
Kwa hivyo zile dawa ambazo zimeandikwa pale mtu atumie 2 mara 3 kwa siku 7, ndo amekwambia utumie 7 mara 3 kwa siku 2.
Ndio nimpe mgonjwa wangu basi zile dawa ni atumie sijui ni 7 mara 2. Mimi mwenyewe pia nikashangaa.
Mwanao na malaria, zile dawa za pressure.
Za pressure.
Dawa za pressure zile.
Alikuwa atakuua mwanangu.
Basi mama, katika huu mtaa wetu hii ndio hospitali ambayo inasifika, haijawahi kutokea matatizo kama haya. Unaona? Hii ndio mara yake ya kwanza, na si hospitali, ni hao waliosababisha hii hospitali kama hata kujipa sifa mbaya. Unaona? Lakini hapa kwa matibabu nafikiri huu mtaa hii ndio hospitali kuu.
Habari zenu? Okay, mmefika eh?
Dada, huu ndio daktari ulosema?
Ndio huyo.
Okay. Itabidi nimfunge maanake anachezea uhai wa binadamu.
Hey, inaonekana malaria inakuja kichwani, inapanda kichwani sasa. Na hii nini? Umetoa wapi kitu daktari? Eh? Hii si kitu yangu hii.
Wewe ni nani?
Mimi ndiye Dr. Chwa, Alwatan Chwa. Mimi ndiye naisifika hapa pote hapa, ndiye daktari mkubwa. Na wewe nani?
Mimi ni Dr. Ashraf mwenye hii hospitali.
Dr. Ashraf. Ndiye mwenye hospitali?
Ndio, ndio.
Dr. Ashraf ndiye mwenyewe mkubwa huyo hapa.
Wewe si ndio uliosema daktari wewe jana usitutibu wewe ukatupatia madawa chungu nzima wewe.
Wewe ngojea, una mbona mama una shida wewe?
Mbona leo waruka?
Hebu shika kwanza daktari. Eh? Huyu ndiye Dr.
Kaa.
Ashraf huyu.
Ndio, kaa hapo chini.
Eh?
Ha, kaa, kaa, kaa. Kaa daktari mwenzangu.
Ngojea kidogo.
Kaa, kaa.
Subiri.
Kaa chini, kaa chini.
Hmm?
Kaa.
Sasa mimi ni mpishi tu, huyu ndio daktari mkuu.
Wewe ndio daktari wewe, si ulikuwa kwa hapa jana ukatibu watu.
Hmm? Hapana, labda umepitiliwa, lakini mimi sijakuwa kwa hapa.
Mpitiliwa gani? Ama ndio nyinyi madaktari feki nyinyi?
Hmm?
Mzee Sawasawa yuko wapi?
Mimi sijui yuko wapi.
Namwacha mzee Sawasawa hapa kufanya usafi. Sikumwacha mzee Sawasawa hapa amwe madaktari. Twende huku ndani. Twende huku ndani, nitakuhudumia wagonjwa tafadhali. Twende huku ndani.
Oh, masikini na mali yake, matajiri na mali yake. Oh, habari zenu? Oh, sawa. Sasa mkuja kwa matibabu ha? Ah, basi hapa mjue hamna wasiwasi, mshafika. Mimi ndiye Dokta Sawasawa. Sasa msiwe na wasiwasi. Hapa hatakuwa unafunza la ndani ya ubongo, kisha litatolewa tu. Kwanza yule daktari wa zamani yule alikuwa mboga kwa mboga kabisa, hata alikuwa ni daktari wa masungura yule, alikuwa hawezi kutibu mtu. Yule alikuwa daktari wa masungura. Kwa hivyo msifanye wasiwasi ha? Mambo yenu Dokta, habari gani bwana?
Nzuri. Dokta madokta.
Ulikuwa hapa kutoka kitambo?
Kuanzia saa hiyo niko hapa nakusikiliza tu ukihubiri. Sasa mzee Sawasawa, nilikuacha hapa ya kunifanyia usafi ama nilikuacha hapa kama daktari?
Ni kweli, ni kweli.
Hata kazi ya kufuta watu vidonda nishakupatia wewe. Nakupa kazi ya kufagia na kufutafuta. Sijakupa kazi ya kutibia wagonjwa.
Watakuhatarisha maisha bure ya binadamu. Unajua hukumu yake?
Hawa wagonjwa walikuwa wanzidiwa, ikabidi tu watukue kule nde tuwalete ndani kusudi kutukusubiri wewe.
Ulianza kazi ya daktari lini wewe?
Ni mzee Chwaha bwana ndiye ndiye alileta mambo yote. Sio mimi, mzee Chwaha ndiye
Wewe mzee sasa si unafiki ulionao wao. Wewe si uniambia hospitali yako wewe. Nje kusaidia.
Hali nilikuwa na hospitali mimi.
Sasa mimi sijui wewe ndio uliniambia hospitali yako wewe.
Daktari mwenyewe huyu ndiye mwenye hospitali.
Mimi namjuaje daktari huyu? Mimi nakujua wewe ndio hospitali yako hii.
Si yangu.
Wewe wacha unafiki. Wacha unafiki. Uniambia nje nikusaidie. Na ninakuja kusaidia.
Mimi najua wewe ndio uliniharibia hii kazi yangu.
Mimi? Mimi naijuaje hii hospitali?
Sasa tusipotezane wakati na wagonjwa wengine, hebu tuende huko ndani kidogo. Tutamalizana baadaye.
Tuyazungumze kwanza.
Ingieni huko ndani, ingieni huko ndani.
SCS Films and Entertainment Limited.
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.